Na zile ile ya Sigalagala tulienda pia tukaanzisha Sigalagala mpaka kule Sabatia. Mimi nataka niseme nimefurahi tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Huyu Washiali katika mambo ya stima alinipeleka hapa juu, ilikuwa inaitwa nini hapo wewe boss? Hapa juu Bumina, Royal. Tukaenda kusukuma hapo mambo ya stima. Na wakati wa 2013 tulikuwa na stima kwa Kakamega mzima watu 23,000. Lakini leo baada ya 9 years tumetoa from watu 23,000 tumefikisha watu 125,000. Tumeunganisha stima Kakamega County. Si ni kweli? Tulikubaliana tutajenga vyuo ya teknolojia. Tumejenga ya Mumias East iko complete. Tumejenga ya Mumias West iko complete. Tumejenga ya Navakholo iko complete. Tumejenga ya Lugari, tumejenga ya Likuyani, saa hii tunaendelea kujenga ya Butere. Hapa tulikuwa na colleges 3 ya teknolojia, tumejenga zingine 6 ili watoto wa Kakamega wapate mahali ya kusomea ufundi na teknolojia. Tunaelewana watu wa Sianda? Tuko pamoja? Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu huyu Washiali ni rafiki yangu. Si namna hiyo? Na nimefika hapa ndio tupange safari ya kesho. Si Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo? Nimekuja hapa tupange hiyo safari pamoja. Muko tayari watu wa Mumias tupange pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize wale wadosi tunashindana na wao, mtu ya kitendawili na hao wengine, wametusumbua sana na mambo ya rege, wametusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Kila siku wakiamuka wanasema tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya wadosi kugawana. Lakini mimi ndio nilikosana na hii watu, nikawaambia hii mambo yenu ya rege mtasimamisha, kwa sababu kabla hatujajishughulikia kama viongozi kuongeza mamlaka ya huyu, kuongeza vyeo ya hawa, kwanza lazima tuwe na utu, kwa sababu vijana hawa wengi hapa wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. So kabla ya kwenda kubadilisha katiba, jameni, si tubadilishe kwanza uchumi, hawa watoto wapate kazi jameni? Ama ni aje watu wa Mumias? Na ndio tulikuwa na mpango ya Big Four. Hiyo Big Four tulikuwa tumesema tupange mambo ya ajira, tupange mambo ya ukulima, tuweke pesa kwa mambo ya matibabu hospitalini, ndio Kenya hii wengine wasiwachwe nyuma. Lakini mtu ya kitendawili wakati alifika akakuja akalete kisirani, ile program ya Big Four ikasambaratika, chama ya Jubilee ikasambaratika, mambo ikaanza ya rege. Nyinyi mnanielewa watu wa Mumias? Ndio mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Mumias, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka ya wakubwa, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza ili watoto hawa ambao hawana ajira wapate ajira kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ili wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wanahangaishwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanahangaishwa na askari, wanahangaishwa na Shylock, wanahangaishwa na Fuliza. Kwanza tuwatafutie pesa ya kufanya biashara yao. Hawa kina mama hawa, mama mboga, bodaboda na hawa wengine.
Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Mumias kwa unyenyekevu, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi ndio watoto wetu wapate nafasi ya ajira kwanza, na hawa mama mboga na bodaboda na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wakuwe na pesa ya kufanya biashara kwanza, na tuwasaidie wakulima wapate mbegu na mbolea, tuondoe mabroka ili chakula ipatikane kwa bei ya chini, kila mtu ashibe kwanza. Ama mnasemaje Mumias? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Wale wa uchumi, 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 uchumi. Very good. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huyu mama ananipatia omena. Haya, wacha saidie shilingi 10,000. So mimi ndio nimekuja hapa kwenu. Haya, shika hii 10,000 ya omena. Very good. So mimi nataka nifanye hivi. Nataka tukubaliane. So tumekubaliana priority ni kubadilisha uchumi kwanza. Watu wa Mumias tunakubaliana? Ni kubadilisha uchumi kwanza. Ndio tunasema mambo ni bottom up. Tunaanza na hao watoto wetu hawa wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma na degree, hawana ajira. Hawa kwanza tuweke pesa kwa budget ya miradi na mipango ambayo itawapatia hawa ajira kwanza. Na nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango ambayo itatoa nafasi milioni 4 ya hawa watoto wetu walio na certificate na diploma na degree waweze kupata ajira kwanza. Jambo la pili, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, mama mboga, bodaboda, wale wa kiosk, wale makanga, wale wadogo hawa wanafanya kilimo, tunaweka bilioni 50 kila mwaka ili kuhakikisha kwamba hawa watu wako na pesa ya kufanya biashara, wasisumbuliwe na mashailok, wasisumbuliwe na Fuliza, na wasiwekwe kwa CRB ati wao wamekosa kulipa madeni yao. Tunakubaliana? Jambo la tatu, tunaweka bilioni nyingine 50 kwa mambo ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wako na mbegu sawa, wako na mbolea sawa, wamezalisha chakula zaidi, wamelipwa bei ya sawasawa, na tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili pia chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mtu apate chakula, tuondoe njaa na tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mumias, mimi nawauliza nyinyi, mnakubali ya kwamba hii uchumi tubadilishe? Mnataka tungojee ile inatoka juu ambayo hatujui itafika lini, ama mnataka tuanze hapa chini? Si tuanze hapa chini, kutoka hapa bottom tupandishe kila mtu ambaye hakuna mtu anawachwa nyuma, na tuanze na watoto wetu hawa jobless na wafanyabiashara wadogo na wakulima wa chini, ndio tuweze kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. So mnakubali mambo ni bottom up, ama mnataka ile ya trickle down ya kutoka huko juu? Tunaanza ni bottom up. Hebu watu wa bottom up nione, watu wa bottom up, watu wa bottom up, watu wa bottom up. Asalala. Mwisho, mimi nataka niwaulize sawa sawa, si mnajua mashindano ya mwaka ujao ni kati ya Bwana Kitendawili na mimi. Si mnajua hivyo? Mko na habari hiyo? Mko na habari? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Mumias, si ndio? Unajua uongozi lazima mtu awe na sera na mpango. Sisi tumesema sera ya Hustler Nation ni ya bottom up. Bwana Kitendawili anasema sera yake ni uchumi ya handout. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, lazima kila kiongozi akuje na track record yake, kwa sababu hakuna mtu malaika ametoka mbinguni jana. Sisi wote tumekuwa around na kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Sasa mimi hapa Kakamega, mimi niko na track record ya watu wa Kakamega. Hii barabara ya Idangalasia kupitia hapa kwenda Malaa, si mimi nilikuja kuanzisha? Ile ya kutoka Sabatia kuelekea Sigomere mpaka huko Musanda, si mimi ndio nimelete? Hii ya kutoka Navakholo kupitia hapa kutoka kule Kakamega mpaka Musikoma, si imejengwa na sisi? Si stima tumeunganisha watu 100,000. Si TTI nimejenga mpaka ya hapa Mumias East. Sasa wale tunashindana na wao, mimi nawauliza, mtu ya Kitendawili, ule mwingine wa Cerelac, hawa wengine wa Watermelon, wako na alama yao Kakamega hii. Kuna barabara wanaweza kusema wamesaidia kujenga hapa? Kuna stima wamekuja wakaunganisha dunia hii? Kuna college wamekuja kujenga mahali popote? Nyinyi mtapigia mtu ya guesswork ama mnapigia ule mtu mwenye ako na track record ya kufanya kazi? Si ni mtu ile anajulikana kazi amefanya? Ama mtajaribu guesswork? Nyinyi mtajaribu guesswork ama ile sure bet mnajua? Tuko pamoja? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao. Hawa wanaume wote, si mnaona vile wanajaribu sasa, wanajaribu kujipanga. Hakuna mmoja ako tayari kushindana na mimi. Saa hii wanasumbuana wakitafuta kuungana, wanasumbua hata rais kuambia tusaidie kuunganisha hawa, kwa sababu wanajua wasipoungana huyu hasla na hawa mahasla wengi hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Mimi nawauliza, si hawa hawa tu ndio tuliwanyorosha 2013, si tuliwanyorosha 2017? Wamebadilika ama ni wale wale? Si ni wale wale? Si tutakutana na wao? Nyinyi watu wa Mumias mko tayari jameni? Eh? Wapi kura ya Hustler? Nione kura ya Hustler hapo. Na tumekubaliana ya kwamba chama ambayo itaunganisha mahasla wote wa Kenya kutoka Mombasa mpaka mwisho ya Kenya ni chama ya UDA. Alama yake wheelbarrow, lugha yake ni kazi ni kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mumias, munakubali tuungane sisi wote kwa chama ya UDA, chama ya mahasla, chama ya kazi ni kazi, ambayo haibagui mtu, ambaye mama mboga anakubalika na bodaboda anakubalika na yule mkulima anakubalika na wote wanakubalika? Hebu nione wala wanasema UDA, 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 UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Naona bwana Kitendawili yako na tabu. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Naona kimeumana. Yaani mumeumua kabisa ya kwamba tunaunda hii serikali mwaka ujao. Naona kuna watu watapata hata taka. Haya, wacha niite shujaa wa boma hii, Mheshimiwa Benjamin Jomo Washiali Senior.
Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Abandu bakhushanda mulembe. Sijasikia sauti vizuri. Abandu bakhushanda mulembe. Mwinjisiye Mwami William Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wamenituma nikuambie asante. Kwanza kwa hii barabara kutoka Ivokolo Indangalazi ya Shianda kwenda mpaka kule Malaa. Shimobora mrio. Lakini pia tumeongea na naibu wa rais, tumemwambia kwamba ile maneno ya contractor atengeneze ile amalize, ama huyo contractor afanye nini? Afutwe. Tuko pamoja. Pia nyinyi mmenituma niseme kwamba asante kwa zile harambee naibu wa rais ametusaidia nazo. Amekuja kule Mng'ang'a, amekuja hapa St. Leo, hapa Catholic Church, amekuwa hapa kwa vijana wetu wa bodaboda, amekuwa kule Maraba akatuchangia. Alifanya vizuri. Emovira mboria mno. Pia naibu wa rais, hawa wameniambia nikuambia shukurani kwa yale matanga umekuja kutembelea wakati ile tunalia. Ulikuja kwa matanga ya mama yangu na ukakwenda kwa matanga ya mjomba Protas kule Kayimba ukalia na sisi. Shimo bora bora orio mno. Abantu bakushanda kuli halala. Mwitso kunjira mu UDA. Haya, nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Naibu wa Rais, sisi watu ya Mumias ndio tumeathirika pakubwa kwa maneno ya handshake, kwa sababu tangu serikali ya handshake iingie hakuna hata shilingi moja imekuja ikaingia Mumias Sugar Company. Si namna hiyo? Tangu handshake iingie, tuko hapa na ndugu yetu mjomba yangu Daktari Lutomia akiwa director wa KEMRI alifutwa kazi. Ni hivyo ama sio hivyo? Tuko hapa na ndugu yetu Rashid Mohamed akiwa cabinet secretary wa sports alifutwa kazi. Ni hivyo ama sio hivyo? Mimi nikiwa chief whip wa Kenya mzima, mimi nilifutwa kazi. Ni hivyo ama sio hivyo? Kwa hivyo hii serikali ya handshake ni mzuri ama ni mbaya? Jambo la mwisho, watu ya Shanda, mumeniruhusu nitembee na Mheshimiwa William Ruto tutengeneze serikali ya 2022. Nataka nione kwa mikono wale wamekubali nitembee na Mheshimiwa William Ruto. Mimi nimekuja hapa niwaambie, na nyinyi ni watu wa akili sana. Nataka niwaulize swali moja. 2016 na 2017 ni nani alisema kwamba yuko na risasi moja? Ni nani alisema yuko na risasi moja? Kwa hivyo wale watu wanafikiria kwamba ODM iko, ODM hayuko. Sasa mkuja mjiunge kwa UDA tutengeneze serikali ya 2022. Na mimi niko hapa kwa niaba ya wana UDA wote kuwakaribisha kwa chama cha UDA. Mmekubali? Abawanga bembaga nolangwa nokola shina? Nolangwa. Ruto nolangwa. Nolangwa. Wana ODM nolangwa. Nolangwa. Washari nolangwa. Nolangwa. Wana Mumias East nolangwa. Khuliala namba khulialala. Tutatembea kwa UDA pamoja. Tunatakaribisha Mheshimiwa Rais mtarajiwa 2022 Daktari William Samoei Ruto. Tutampigia.